Hello Tanzania, hello Africa, hello Nyarugusu. Wanapenda kuniita Mr. 911, yule boy anayependa kukuwakilishia na vile vipaji vilivyopotea na vipo mbele yako hapa. Nipo na wazee wa Revolution Sound. Hawa tutaweza kujua mambo mengi tulikuwa tuyajui. Kwa dakika chache tu tuweze kujua wapi wanatoka, kipi kinaendelea na tutajitambulisha kwa majina ili tuweze kujua. Mambo vipi?
Fresh bro.
Sana.
Sana.
Jina?
Leo boss au ukipenda nita Bleka.
Bleka.
Yeah.
Anyway, mambo vipi?
Fresh tu kama kawa.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Yani kazi tu.
Jina?
Bolikiasa chuga mabuga, mimi ndo kidume cha familia.
Hey, hapa shughuli tunayo. Anyway, let's go for our next one. Mambo vipi?
Poa kama kawa, unyama mwingi.
Kama kawaida. Unyama. Jina nani vile?
Naitwa Mr. Baba OG.
Nianze na Mr. Baba mwenyewe, sawa? Nataka kujua kundi zima hili mmejipata lini kuanza kuimba?
Kulipata ni mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Mwaka 2023.
Mwaka wa 2023, yani 2023, au sio? Labda kukutana kwenu ilikuwaje?
Ya tulikutana tu kwenye kundi. Ya tulitoka mbali kabisa. Mbali tulipotoka tujapata manager, lakini tumebahatika tukapata manager. Kazi sasa tumeanza rasmi. Poa ndo.
Labda ni kipi ambacho Bleka, sawa, mlikifanya na kikaweza kwenda kuwaaminisha watu kwamba nyinyi mnaweza?
Sa kitu ambacho tumefanya mpaka kiaminisha watu sisi tunaweza ni kufuatana kipaji chetu bro. Yeah, sisi tuna kipaji na kwa kufanya kwetu ndo tulianza kuona support kidogo kidogo inatuingilia mpaka sasa hivi tuko hapa. Ndio.
Uwekezaji mkubwa huwa unafanyika sana kwa vijana wengi, lakini baadaye wakianza kujipata huwa wanaondoka kwenye makundi na kuanza kuvimba na kuwavimbia mabosi. Labda wewe kitu ambacho umekihakikisha kwa watu ni kitu gani?
Kitu ambacho nimekifanyeje?
Kitu ambacho wewe umewahakikishia wale mameneja ni kitu gani zaidi sana? Wewe kama Bleka umewaaminisha vipi kwamba no, mimi ninaweza?
Kuaminisha kwanza nimeanza kuaminisha kupitia hela. Nitumia hela nazitumikisha vile zile njia ambao wanapenda wao. Yeah, siendi kinyume nao yani. Ndio.
Labda kwa upande wako mzee wangu, wewe ilikuwaje mpaka wakakuamini wazee wa kazi?
Ya mimi rafiki yangu ndo alikuja na mabosi. Jua mimi nikutana na Imba. Akasema nimepata mabosi wangapi? Umoja. Baada hapo tukashusha ngoma moja. Kushusha ngoma moja, ule bosi akampa kama mwingine rafiki yake connection. Ndio ikaingia hivyo hadi tukapata mabosi, na leo hivi tunataka tutatamba nchi yote hii. Najua tumekuja na kishindo, lazima tutakilisha kila kitu.
Humu ndani kwenye kundi lenu nimesikia kwamba una taarifa mwanamke, lakini nafikiri amezuilika kwa sababu zisizokuwa ambazo hazijaeleweka za kifamilia na moja ama nyingine, sawa? Why mpo wanaume watatu alafu yupo mwanamke mmoja?
Mwanamke yupo lakini ana emergency kidogo imetokea kwa upande wake. Ya ila wanaume tumeenea hapa watatu kabisa.
Wanapenda kusema kwamba dume la mabeberu likiwekewa dike mmoja pale kuna tabia mbovu huwa zipo. Nyie mnadhibitije hii kazi kwamba no, huyu ni kama vile dada au kama vile nini, mnachukulianaje hapo kati?
Tunachukulia kama dada vile yani. Hey.
Na labda ni misingi ipi ambayo nyie mmejitengenezea kwenye kundi lenu ili kuweka usawa huo, ili dada yetu asionekane kama vile yupo kwenye kundi la mabeberu ambalo linamlamla chini kwa chini?
Kujitengenezea hapo sijaelewa vizuri ya.
Misingi gani ambayo mnazingatia nyie? Sheria nini za kundi za kumlinda huyo bimdada? Maana mpo wanaume watupu afu dada ni mmoja.
Kumlinda kwanza, cha kwanza tunapiga nyimbo zile za nani? So za heshima. Na afu cha pili, so hatutaki dada yetu kuna nani kutembea sana yani. Inabidi tumlinde vizuri ila mambo yawe sawa.
Inasadikika kama mkiwa mwanamke mle ndani inabidi mmoja amtokee, amtongoze ili atulie. Nyie kwenu hii ikoje?
Sio vizuri na haiwezi katokea. Yeah, maana sio timu star na mtu kama vile star inabidi ajiheshimu na sehemu yake. Yeah, shaoa huyo hapa shaoa, ule pale shaoa. Kwa hiyo kama yeye hajaolewa, kwa kuimba kwetu naye kutatokezea mmoja ambaye atatoka huko ambaye atampenda ndo atamuoa, lakini kwa sisi hapana kabisa. Ndio.
Lakini ni chuma kwenda, au sio?
Ile ni chuma kabisa, piskali kabisa.
Biskali na umeona isifia pisi ya mtu bwana.
Si pisi ni dada yangu ndio maana namuona ni pisi. Hata yeye ananitapa kwa watu eti kakangu ni pisi eti. Yeah.
Hivi nani humu kwenye kundi lenu rapa?
Rapa ni huyo hapo.
Mshikaji pale.
Ndio kabisa.
Ngoja nirudi kwake. Anyway, for the rapper, rapper kama rapper. Nataka niambie engo ambazo rapper huwa anazingatia kuonekana kwamba ni rapper bora.
Kuzingatia, tunazingatia mwondoko yani.
Vipi kuhusiana na trap na rap? Vipi tu yule tofauti hivi? Unaweza kanitofautishia kati ya trap na kurap?
Kutrap na kurapu.
Kuna kurap ya ragatoni na hiyo rap kama ya trap. Najua hiyo trap ndio ragatoni.
Unaweza ukashuka ndani ya sekunde 30
30. Haya inaweza.
katika hiyo miondoko yote miwili.
Miwili labda nijaribu moja tu hapa.
Twende kwenye reggaeton.
Ragatoni.
Freestyle kabisa.
Sasa maani wapi unapoelekea, maana nikikuangalia moro unafurahia nshakutata tata, mimi nashindwa la kusema, nikikupata pata nitakonga bien. Kupenda na kupenda mimi kwako shajifia kwa mwingine adu adu, mimi siwezi ukulanda la vita kuwa butamu pale kinikubalia. Kwako nimetia nanga, mimi siwezi kutisani
Alright. Hebu twende muondoko mwingine. Jaribu kutrap, kukimbia kwa haraka afu tuone.
kwa haraka. Hey. Itindani motenda wani mwana mbungulele kebelela hanu asisokin uwelo sungoto bema tuuma onde inu enso shite kutimba onda ondo wani mwana le ana na bembi mbakanja kanja mwana tusongela mboka sokimeso tomo.
Alright. Inakuwa ni haraka sana kurap kwa Kibembe, lakini ni tofauti sana kwenda kwa Kiswahili, sawa? Tumeona marapa wengi wapo hapa. Labda wewe ambaye alikuwa ni influencer wako akakwambia kwamba no, mimi ninaweza na huyu hapa ananitia moyo kwamba ninaweza. Alikuwa ni rapa gani hapa nyumbani?
Kunitia moyo mimi.
Yes.
Alikuwa ni mdogo wangu fulani afu ameshaenda Marekani, David.
Alikuwa ni rapa.
Rapa pia.
Why sijasikia ukimtaja Emoda au ukimtaja Wizgang au ukimtaja Wiz Stone?
With Stone. Mimi siwezi kawataja maana mimi si yani sina connection nao yani.
Una connection nao?
Sina kabisa.
Okay, mmejipangaje mwaka huu 2024 tukizingatia kwamba kundi ni nyingi hapa nyumbani? Labda nyinyi mmejipanga vipi kuelekea hiyo 2024, mnatekaje tekaje jukwaa letu la hapa Nyaru Flavor?
Ya ile jukwaa sisi tunalitekaje? Hapa sisi tunakuja kuwakilisha ngoma la Ebembe to the World. Ya na ngoma hizo sisi tutapiga. Tunataka tufikie kama wengine wenzetu kama Folo Bugatti, Kapulu Matete pamoja na Nyagomen, Bebero, Kenge, ndio tunataka na sisi tuwe kama wale. Fresh tu.
Mabosi walioko nyuma yenu ni akina nani na nani?
Bosi wa kwanza ni Brother Clema, lakini ni mwanamke. Ila ukisikia Brother Clema ndo unamtapa kimziki, ila dada Clema nikaona ipendeze, nitamwita brother yani.
Okay.
Ya wa pili anaitwa Anna Boss Lady. Ya na watatu wa Nkambi ambaye ni brother yetu anaitwa Kondere for Life. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zetu ambao wanakutazama dakika hii, lakini pia neno la mwisho la mashabiki ambao wanakwenda kuwapokea nyinyi kama upcoming wa Nyaru Festival kuelekea Revolution Sound. Neno moja kwao.
Neno moja ni kuhusu si ni Revolution Sound, tunakuja kupindua mziki. Yani tunakuja kivyetu yani. Sio kama vile wengine wanaimba imba nyimbo zikiwa na maana mbele ya wazee ndani ya chupi, hapana. Sisi ni Revolution Sound, tunakuja kupindua mziki, wapinduaji yani. Ya, neno kuambia washabiki wajipange kwa viungo ambavyo vinaandaliwa. Yeah.
Big shout out kwa Chopole 121, lakini pia na Lakshabadi kuweza kuwakilisha kipande hiki unakipata pale YouTube. Hawa ni Revolution Sound, wanakuja na matraki kibao na umesikia mabosi zao walioko nyuma yao. Na kipa wamekiandaa na ndoto yao kubwa ni kuwa kama akina nane. Na marapa wapo, lakini pia wana bimdada. Soon na tutampata tuweze kujua why yuko peke yake ndani ya kundi la madume wanne tena ambao ni baba za familia, wote hao wameoa. So stay cool, stay tuned. Mimi sina la ziada za kuja kusema asante sana kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mwenga mwanzo mwisho kwa kipande hiki. Sina la ziada, lakini baadaye tuwasikilize washikaji. Je, wanaweza kazi? Watupe kionjo au sio? Bye bye.
Hali ya mama so shwari na ulipo ni mbali, baba mbona utujali dadi we. Hali ya mama so shwari na ulipo ni mbali, baba mbona utujali dadi we. Baba rudi rudi tunakumisi wanao, rudi rudi tunakumisi wanao.
Wanangu yote nimeyasikia, mmeshaongea sana, nimeshindwa vumilia. Tambua nami binadamu, nina moyo ninaumia, sio kwamba natulia, nikumbuka familia. Nilisota enzi za mukasakasa, ilibidi nipambane, baba yako na kazana zana sana. Tambua maisha ni magumu gumu, baba yako na mtihani, maskini unanitesa, ndio maana tafuta pesa kidume na sukuma gurudumu. Mimi nachoka, maisha ni magumu, baba yako nateseka.
Baba, nimefurahi we kupokea simu. Hello baba, nimefurahi we kupokea simu. Ungesikia mama amekufa ungefurahi sana we. Ungesikia mama amekufa ungefurahi sana we. Kazi nimefukuzwa, nitapata wapi mama? Nikienda kwa Sheldon nipe sada kule atanitikia. Nikienda kwa Musa nipe sada kule atanitikia.